Ni rahisi kumlaumu Mungu. Mungu nitendee, Mungu nionekanie, nimekuita mara nyingi, nimefunga. Mungu anakuhurumia. Shida ni kwamba kanuni zake hujazifuata. Kwa hiyo hata kama anakupenda kiasi gani, hawezi kuruka kanuni. Mungu ameshaweka kanuni kwamba mimi siwezi kuja duniani. Tunaimbaga hapa, shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana shuka. Je, tumekuona Mungu akishuka? Wewe umeshakuona Mungu ameshuka wapi? Mungu hashukagi, hawezi kushuka. Uwepo wake ndio unaodhihirika. Wala haushuki, upo. Ila kwa sababu sisi tuko nje ya roho hatuoni. Kwa hiyo tukiita shuka Bwana, kinachoshuka ni uwepo wake. Unaona mtu anaanza Bwana, machozi na kila kitu. Nini kimetokea? Uwepo wa Mungu umedhihirika kwake, umejifunua kwake. Haleluya. Haleluya. I wish ningeendelea zaidi ya hapo, lakini kwa sababu muda nikuruhusu rudi nyuma. Lakini nikwambie jambo. Fanya ibada kuwa sehemu ya ratiba zako uwapo duniani. Kuna kipindi unaona mimi hapa, si ndio? Si ndio? Naweza nisiwe na uwezo wa kuabudu kabisa. Naweza nisiwe na uwezo wa kusikiza neno la Mungu. Naweza nisiwe na uwezo wa kuomba. Kwa nini? Siko duniani. Nimeshaondoka duniani. Mbinguni kuna kuomba. Unaomba nini? Kuzimu kuna kuomba. Mtu pekee aliyeomba na hajajibiwa ni tajiri. Unamkumbuka tajiri? Tajiri yule aliyekuwa na Lazaro, unakumbuka? Ndio mtu pekee ambaye aliomba akiwa wapi? Kuzimu. Si ndio? Aliombaje? Cha kwanza aliomba tone la nini? Alijibiwa. Akaomba malaika watume mbinguni waje wahubiri injili. Alijibiwa. Kwa hiyo kumbe sehemu pekee unayoweza kuomba ukajibiwa ni wapi? Duniani. Mbinguni hakuna kuomba. Kwa sababu umeshaingia mbinguni, unaomba nini? Hakuna njaa, hakuna mateso, hakuna magonjwa, hakuna dhiki, hakuna chuki, hakuna ubaya wowote mbinguni. Unaomba nini sasa? Kwa hiyo sehemu pekee ya kuomba ni wapi? Duniani. Unaomba ukiwa hivi mzima, hai. Kesho ukishindwa, basi mwisho kuomba. Amen.